Na wewe kusaidia ladies 10 umbwa hii takataka kumanina. Heke soneke nyumeye block takta. Guys, wacha nifike kwa nyumba nichukue hiyo simu ingine niwaonyeshe vile mnafanya ndio account iende. Nile nimechoka guys, nimesafiri. Guys, endeni mripoti haki kama mnanipenda, msinipee leo gift. Kama mnataka kunisaidia akaunti yake hiyo ianguke, because ataniharibia kitu moja. Ataniharibia, nimemwandikia, nimempeg. Nampegi toa. Unajaribu kuentertain watu, unapata kuna shetani anakuandama. Sio msichana ni kashetani guys. Namwambia delete hii video peke yake, utaniharibia. Mimi nakuja kabisa, naingia TikTok, nacheka vitu zangu. Nikikwambia toa video fulani usiniharibie. Na kupegi mpaka inbox na kuandikia please. Hata kama unatafuta followers, sijui unatafuta nini, hata ufungue YouTube. Sio mimi sifungui YouTube juu ya jina yangu. Ningekuwa nimefungua YouTube, ningekuwa naenda viral.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sio delete nikikwambia kabisa. Sinaambianga akina TikTok trends. Anikusi namwambianga delete hii video. Ana delete. Huyu ni kichwa ngumu. Huyu account iende guys. Hii account guys tuimalize. Hii ndio account itaniharibia maisha jamani. Nina nanga watu wengine delete TikTok nani? TikTok wiki namwandikia ananiambia Geoffrey wacha nitoe hii basi. Ninatoa. Kuna yenye unafaa kutoa na nione maisha, hata mimi niko na maisha. Wewe unajiona kabisa kupata viewers, followers, but uone maisha ya mwenzako unaharibu wengine. Mimi nimekuachia mavideo zote. Nimekuambia delete hii moja, hutaki kudelete. Yaani mpaka na request mtu delete tu hii peke yake. Delete hii peke yake kuliko muniharibie maisha. So hamtaki niingie TikTok. So guys, hamtaki niingiange TikTok. Kusema kweli anachita smart guy. Si yani hamtaki niingie TikTok. So because kama na rekodi wa rekodi huwa hivi. Ataniharibia maisha huku Germany. Namwambia delete tu hii video moja itaniharibia kitu fulani najua. Na wewe kusaidia ladies 10 umbwa hii takataka kumanina. Heke soneke nyumeye block takta. Guys, wacha nifike kwa nyumba nichukue hiyo simu ingine niwaonyeshe vile mnafanya ndio account iende. Nile nimechoka guys, nimesafiri. Guys, endeni mripoti haki kama mnanipenda, msinipee leo gift. Kama mnataka kunisaidia akaunti yake hiyo ianguke, because ataniharibia kitu moja. Ataniharibia, nimemwandikia, nimempeg. Nampegi toa. Unajaribu kuentertain watu, unapata kuna shetani anakuandama. Sio msichana ni kashetani guys.
Namwambia delete hii video peke yake, utaniharibia. Mi nakuja kabisa, naingia TikTok, nacheka vitu zangu. Nikikwambia toa video fulani usiniharibie. Na kupeki mpaka inbox na kuandikia please. Hata kama unatafuta followers, sijui unatafuta nini, hata ufungue YouTube. Sio mimi sifungui YouTube juu ya jina yangu. Ningekuwa nimefungua YouTube, ningekuwa naenda viral. Sitaki because na nyinyi mnatafuta. Nikikwambia delete hii video moja, si udelete. Mimi naendelea kabisa kulia. Nakwambia kabisa mpaka nakuinulia, nakwambia delete video moja. Usifurahie ati because ita trend. Ita trend of course, but delete video moja. Utaki kunisikia na kuandikia kutoka jana. Kaisi na mwenye anamjua huyo mwenye huyo smart girl. Mwenye anamjua kwenye anakaa, nitafute. Mwenye unamjua hata kama ni best yake mko na yeye, niambie kama unamjua. I will try the best. Nitaendelea kuharibu pesa kabisa.
7. Udah telat. 10 9.
Nijifunze kunyamaza nitoke TikTok, uko na akili? Si basi ni delete app ya TikTok.
Udah dulu ya, lanjut nonton dulu. Bye. Aku lanjut nonton dulu sebentar. Bye bye. Ya, tapi Ray sama
Ati jifundishe kunyamaza. Nijifundishe kunyamaza na mtu wa hii TikTok sio lakini na wewe umekuja kuniongelesha hapa lakini.
belum ditampilin, belum datang lagi gitu.
Aka kengine kamekuja hapa kunishautia kaoni mashida niko nazo.
Masa ya? Cuman dia yang masa lalu, masa lalu.
Poskoku sorry, sorry.
Bye.
Najua nimechanganyikiwa sahi. Huyo msichana amenifa. Si aka kamekuja kuongea kando yangu na niko na ma stress.
Pas belajar belum selesai. Jadi ada.
Guys, hii account ni hii. Kila mtu aripoti hii account. Huyu ndiye ataniharibia maisha hii account. The smart girl ana recording, nimemwambia kabisa delete video tu moja. Nilifanya hata kama niliongea. Delete tu hii video. Ataki. The smart girl, mtu aniandikie jina guys. Andika hii jina, mtu aniandikie hiyo jina ni mpini hapo. Mtu aniandikie jina moja. Hebu andika jina hii account guys, ni pin. Andika the perfect jina. Mtu andike hiyo jina ni pin. Huyu ndiye ameandika the perfect. Guys, endeni mripoti hii account kabla sijafika kwa nyumba niwaonyeshe. Hii account ndiyo itaniambia. Kuna vitu zingine mnaharibia watu wenye tuko majuu. Sasa barua zikitumwa huku kwa serikali za huku, mi nitaanzia wapi? Kenya ufike uhangaishwe Kenya, uhangaishwe huku. Ai, na ni mtu mmoja virekoda vijinga havina mbele wala nyuma, pesa zimewakosa, hamuna mbele wala nyuma because mnatafuta pesa ya online. Nimekuambia delete video moja, hata kama unateseka ndio unaching'ang'ania kabisa na majina ya watu nakuelewa, but kwa nini usidelete video? Nimekuambia umbwa. Sasa sio wakati wa kupembeleza umbwa. Nimekupembeleza inbox, nimechoka. Chicken wings nimepitishwa na gari.
We ati uko Nairobi unatafuta kazi, kazi gani? Si upe matako yako mbwa hii na wewe. Huoni tunapitia magumu, halafu na wewe unakuja kuambia ati uko na kazi Nairobi. Guys, mimi nikiwa mlevi naweza ongea anything. Watu wa kunirekodi ndio wananiharibia. So nikiwa mlevi nisiongee anything. Mi nikiwa mlevi naweza ropuko niongee anything. But watu wa kunirekodi, rekodini vitu zingine, at least watu wanacheka. But ikifikia wakati hii hata niwaelezea mwezi elewa, watu tuko Germany ndio wanaelewa. So ni sitakuanga TikTok. Mkitaka ina shida guys, nitatoka TikTok, no problem. Kama hamtanisaidia nitatoka TikTok. Nitatoka TikTok guys, msijali. Nitatoka TikTok kama hamtanisaidia. Nitatoka.
Dann muss ich heute Nachmittag oder heute Mittag
Simefika time ya kutoka, nitatoka tu. Bure ni nani na nini kama na wajua.
14:30.
Haina shida, nitatoka TikTok kama ni hivyo. I will go away from TikTok. Nienda nifanye vitu zingine. Nawaambia nisaidieni kabisa kuripoti huyu. Haina shida, nitadelete sitakuwa. Yaani broker namwambia kabisa delete na hataki kunisikiliza. It's okay. Ni one stop. Nimepitishwa.
Aber ein bisschen zu spät.
Oh. Ananiharibia, nitatoka tu TikTok guys. Ananiharibia. Sio msiponiona TikTok like kuanzia kesho mi ameniharibia tu life. Namwambia delete video fulani. Bloggers wenye wengine nawaambianga wana delete ile itaniharibia. Haina shida guys. Mi msiponiona TikTok it's okay. Nimechoka, sitaendelea kuwa entertain alafu mi naumia. Na wa entertain mi naumia. Na tusiana naumia. Ai. Nahangaishwa huku, nahangaishwa huku, nahangaishwa na mabloggers ai. Mabloggers wengine nawaambianga delete video fulani, mtu ai, wacha. Account inaitwa hii Smart Girl. Hii account endeni munisaidie iende ianguke. Namwambia mpaka inbox anasoma kabisa but ya kujibu back. Twendeni tuangushe hii account please. Kama mnanipenda, kama mnataka nikae TikTok, muangushe hii account. Because kama huyo hataangushiwa account, na mpeke kabisa inbox, delete video moja. Delete kutoka jana. Anasoma anijibu, ana critique. Simu. Hii account imeshatumwa hapa Germany. Ishatumwa hapa Germany nichunguzwe. Hiyo yenye natusi ma politician wewe. Nawaambia mapema. Nisaidieni tu. Pesa.
Anasema huyo msichana mpaka anasema uwe niache Madale, niache Madale, unaniumiza. We Madale. Eh? Mpaka huyo msichana, mpaka Madale ana nini? Analamba, asi analamba nini? Analamba mkunye. Analamba mkunye. Si analamba mkunye ya huyo msichana Madale. Kwa mko dhani ni uongo. Analamba kutoka chini mpaka juu. Mimi niliogopa. Niliogopa guys, nimetapika. Nimetapika mpaka. But anyway, nilisikia komboka. But anyway, nilisikia komboka. Nilisikia komboka. So hiyo ni kazi anafanyanga. Ni kazi anafanyanga, alikuwa kamboka. Huyo msichana ndo anam Shishi, ulipotelea wapi Shishi? Activate your at me level Shishi. Nilisikia hiyo ndo kazi, huyo ndo msichana anamlipianga bills. So acha alambe kabisa. Mlikuwa nataka alipiwe rent wapi? Mlikuwa mnataka Madale atoe rent wapi? Hi ambulance. Mlikuwa mnataka Madale atoe wa nini? Hat me the host ukijoin. Kazi yenu tu ni mishene, mambo za watu ndio mnajua kusikia. Mambo za watu mnapenda kusikia ngee. Lakini hamwezi hat me. Hat me the host, nenda kucheza na Pudi. Nenda kucheza na Pudi, hat me the host. I'm waiting.
But thank you. Like, this is the farthest I've gone since today. Isabella, thank you so much. Thank you.
I'm waiting. Guys, at me the host. Guys, the popular guys, at me the host popular gifts. At me the host, guys. Guys, usi at me peke yake. Tuma popular gift. Na popular gift, guys. Na usitushautie. Nikushautie wapi noko level 0? Nikushautie wapi noko level 0? No. Watu unajua utamu ya kugift ni nini? Unajua hata kugift ni nini? Unajua hata at me penye iko located, Satan. Satan. Unajua hata penye at me iko located? Do you know where the at me is? Satan. Nisiku usinishautie. Uko level 0. You don't know even where the at me is. Ujue hata location ya at me penye iko. Ananiambia nisikushautie. Nisikushautie nini? Nisikushautie nini? Thank you KG. Thank you KG, thank you so. Guys, if you can take something from the gift gallery, please take. Guys, this Pudi lady. Guys, Pudi was the one who called me. Nani pole pole hawa. Sasa ananiambia nisimshautie, ati usinishautie. Nisikushautie. Nisikushautie hata acha nisikuchape, acha nikunyamazie. Mimi nataka kugift Mwiti. Ngoja guys, let me see if Pudi is coming. If Pudi is not coming, guys, I'm going to go to Geoffrey. I'm going to play Geoffrey. If Pudi is not coming, guys, I'm going to play Geoffrey. Guys, because she's the one who called me, guys, I'm giving her only 5 minutes. Only this game. If she's not coming, guys, you're going to play with Geoffrey. Hauna inches. Ulikuwa nataka guys, wewe wenye unaniambia sina inches, wewe shishi. Nilikuambia msichana ni only one inch. 1 inch. 1 inch. Hiyo ingine ni uchungu. Niliwaambia msichana unini akitaka kusikia vizuri ni only 1 inch. 1 inch sensitive. Hiyo ingine ndani ni uchungu. Unataka ala? Si mimi uniulize. Nani kwambia kukuwa na nini, kukuwa na inches ina matter? Doesn't matter.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.